Si ndio mimi nilikuambiaje?
Kubeba yeye afukuzwe.
Mimi na niliwaambia hii na nikawaambia na sawa danganya. EPL imejaa watu wa qualify kwa makochi. Imejaa watu wana fumble. Walai, makochi wengi sana wana fumble.
Anasema tu akishaini kiasi washachukuliwa wakapatiwa kazi.
Hmm? Eh, watu wanashendu kiasi wanachukuliwa wanapiga mboka.
Ache kufanya hizo blunder.
Si yeye peke yake, ni wengi wana fumble.
Hata Saka ametoka injury juzi ashaanza kucheza game 90.
Eh, Arteta si coach. Mi kwangu Arteta hajai kuwa coach.
Na si ati ilikuwa game kubwa, game ya West Ham.
Mm.
West Ham sio kwa mbaya. Bado tena sijui kama hii ni ukweli, sijui ni Trey alikuwa amepost.
Eh,
Trey anadai hata Amorim hajai lose game tatu in a row. After Liverpool imenyoroshwa jana.
bedha ni ukweli.
Ah, yeah. Sasa huyu kocha wa Liverpool ni kama ndio sasa tumeanza kumuona sasa.
Huu pia ugezi.
Alikuwa anatumia tactics za Klopp.
Hata wale wanazitumia.
Sasa hivi unaona amenunua wachezaji wake wamemshinda kupanga. 3 games in a row. Kichapo kichapo kichapo.
Bedha Wirtz anacheza umalaya. Shida yake ni gani?
Hata si Wirtz peke yake. Frimpong.
Virgil van Maguire.
Van Maguire jo aliseti jo alichora saba jo kaizendo akipiga.
Sisi Yano pia alifanyanga hiyo kitu grao. Pia ulifanyanga hiyo kitu grao.
Ah, kwa hawezi kufanya ya Van Maguire.
Kwani Yano ulifanyanga nini?
Huyo Jose alikuwa amelipwa
Kwa nini?
bao 6
Ah, kwa kwani mimi ni kipa, mimi si kipa.
Kwani Yano ulifanyanga nini hiyo siku?
Sigazi. Yangu ni no look defending ya Maguire.
juzi.
Yao ni petit.
Baba. Baba.
Ya Maguire mguu moja lazima ibaki nyuma hivi.
Na sivyo ndo ulifanya.
Van Dijk alikuwaje? Miguu zilikuwa zimeshikana.
Van Dijk alichora saba.
Eh.
Van Dijk hadi alikuwa amejishika hivi kaka dem. Alafu kuna mtu anasema, kuna mtu hapo amecomment pesa
Ah, kuna mtu aliweka hapo picha ya Nicki Minaj na Van Dijk hapo kama watu wameseti.
at when the team needs the captain at the right time.
Huyu Slot sasa ndo tumeanza kumuona sasa.
Ni kugezi.
Kimeanza kumramba kama Frimpong hawezi cheza na Alimbai.
Bado Szoboszlai right back.
Jota la season alishindwa kuchezesha Chiesa. Na ndiye alikuwa ameleta Chiesa.
Bidhaa unajua anachokesha Szoboszlai.
Szoboszlai anaanza mid anarudi right back. Hata maliza season huyo injury. Huyo lazima apate injury huyo.
Ni kweli.
Salah jo pia jo hizi all kimemkaukia.
Eh, Salah pia sijui rada. Siku hizi hazimpati kwa left, zinapata za right.
Salah angeenda tu Uarabuni. Angeenda tu Uarabuni walai.
Eh, lakini nakwambia
Makalista pia ako chini.
Makalista pia ako chini.
Yaani hiyo team saa hii Gakpo yuko form.
Lakini Gakpo tu ndo ako form. Hmm?
Form wapi?
Gakpo anajituma.
Amejituma wapi? Mbona apigi zile nduki anapigaga?
Kuna kujituma man.
Mimi hata mtu niliona, unaona mtu niliona anajaribu hiyo game ni Isak.
Gakpo alikuwa anarudi nyuma hadi kudefend man.
Isak anacheza tu ile ball yake. Sasa hii team ndio haijakubali.
Na Robertson Mwere ndo.
Robertson si ni bench. Hata yeye si ndio aliingia kwa post.
Si alicheza
Aliingizwa kwanza game.
na bao ikatoka hiyo wing yake.
Si ndio? Liverpool
Lakini hiyo bao ya Stapo ilikuwa mbaya.
haikuwa mbaya, alipata tu wanyonge.
Hmm?
Si ni Xbox.
Si ni Xbox nayo ilikuwa mbaya.
Alipata tu wanyonge. Na si alipata wanyonge. Na Garnacho jo nini?
Si Robertson alikuwa hapo chini.
Garnacho jo ameanza game jo sikuona makali jo.
Zima kali na kama. Mimi naye siwezi ongea mbaya kuhusu Garnacho.
Huyu bado wa Garnacho
Garnacho kuwaga mbaya. Mimi hiyo kitu mimi huambianga. Garnacho ni mbaya.
kwako.
Garnacho ataishi kuwa mbaya.
Hiyo ni kwako.
Niliwaambia Rashford ni mbaya msikii. Rashford ni mbaya.
Si mbaya.
Rashford sasa anashine kuliko Rafinha.
Ameshaini. Rafinha kwa injury.
Hata Rafinha akirudi Rashford atashine kumliko.
Ai wapi? Sasa ndio bao unaona bao yenye amefunga leo. Hiyo ni bao hata ungefunga. Si mtu kuguza tu ingie.
Siongelee bao amepiga leo. Mimi naongelea hadi gameplay ule boy sasa yuko fine.
Sawa, wewe uliona jana, wewe uliona Mount ball tu alikupigia eh.
Huyo boy sasa ameimprove. Eh, Mount ananikumbusha nikiwa under 10 man, nishaituliza ball hivyo nikapiga nje. Lakini ya Mount iliingia bao.
Ah, Mount jana alipiga bao safi.
Lakini na hiyo style ya kutuliza. Hiyo style niliipiganga.
Alitulia tu na ball. Sasa unaona hiyo cruise, mimi nataka hizo ball kaa hizo waletee Sesko.
Tuliza na left.
Jana hata Sesko kuletewa maball.
Hiyo ball ililetwa na nani Mbeule?
Eh, iletewa na Mbeule. Sesko kuletewa maball. Lakini aliangukia bao, alijiposition vizuri.
Nani alijaribu, lakini nani alijaribu? Amada alikuwa anajaribu kuzileta.
Amada kuleta kitu, Amada alileta nini? Eh.
Amada kupiga shot.
Alipiga shot hata kuleta cross. Ukiwa wing back kwa kazi yako ni kuassist, si kufunga.
Na ile yenye alipiga hivi Eddie Mount akakuwa hayuko hapo.
Hata Amad kuna yenye aliuza, hiyo alikuwa anafaa kufunga, alikuwa anafaa kupasi. Hiyo chuma ya Bruno.
Au hiyo chuma ya Bruno.
Si yeye ndo alikuwa anafaa tu kumalizia.
Bedha Bruno alifinesse huko juu.
Eh.
Ah,
Bruno ndasemaje, hiyo Man iko na shida. Kuna mahali pako na shida hapo.
na sinaona hapa wachezaji jana wamesema wako 100% with the coach.
Stori za ajabu hadi Maguire aliambia watu hivyo. Mimi hata Mount si ndo amesema ama
Hata Zesco bado alisema huyo with our coach.
100% ujinga. Hiyo system ingiana na Man U. Unajua, acha niwaambie kama kuna kitu ingesaidianga Man U. Unakumbuka Reguilon angetoka tungemsign angerudi mahali alikuwa. Unaona zile vitu zile yano zile za Sesko anahitaji zingechukuliwa na boy.
Hizo sasa unaona hizo zinaweza letwa. Shaw akicheza mbele, Shaw akicheza hapo wing back anaweza leta hizo.
Zingechukuliwa na boy. Shaw amenona saa hii.
Lakini Kroos kwani imenona?
Kroos janona lakini Shaw sasa yako na kimwili kinakaani.
Lakini si anaweza leta.
Reguilon anakuwa analeta hizo.
Ah, ni sawa, lakini wewe yuko Man, tusiongelee watu wako Man U.
Mbona tulimwachilia?
Tunaongelea watu wako Man U. Sasa tunaongelea watu wako Manchester.
Man U ni stuanga sana. Sasa unajua tungekuwa sasa hata tungekuwa na mtu sasa hata tungekuwa na mtu kama Amrabat pia tungekuwa angekuwa ametutoa mahali mbaya.
Na hiyo hawa watu wa Liverpool kwanza tunawakujia. Zitakuwa 4 in a row. Acha kuongelea watu walienda. Ongelea watu wako.
Mi Man U nikasirisha, si uongo.
Si wame keusi aliyama.
Muachilia mimi siwezi ya mama lakini nikasirisha. Muachilia maplayer wa maana sana mnabakisha tu mabwere ndo.
Ah, sawa. Acha tuongelee 008 ama ni 007.
Anaitwa 009.
Na 009.
009.
With anaitwa 009.
Wait. Kunhando 007.
Kunya ndo 7.
Eh, Wirtz jo kinamnukia mbaya.
Kochari alisema you guys just talk but you don't remember he's still 22.
Ni sawa kwa 22 kwani.
Coach alisema he's still 22.
Kwani si Estevao ako na 18 na si aliingia kafunga bao.
Mi Wirtz kitu naweza mwambia ni
Wirtz tu kenye huko jana anafaa kufanya kwa mgiza dakika ya 70 kwanza ajue jue ligi polepole. Asiangalie oh amebaiwa na pesa nyingi, pressure iko nyingi. Juu unaona hiyo pressure, unaona hadi Caicedo akikambingi Chelsea, sio walikuwa nayo pressure.
hata Enzo.
Sasa hizi unaona wamesettle vizuri.
Hadi Enzo walikuwa wote walikuwa wanadhani udu.
Mm. Eh, sasa hiyo wamesettle vizuri, ni time. Lakini saa Liverpool nayo.
Sasa shida ni Liverpool naye akingoja time mwingine atashine.
Eh,
It's kwanza number 10, si ndio? Namba Liverpool imejaa mid.
Liverpool imejaa mid.
Unajua mid ya Liverpool kila mtu anaweza kila mahali hiyo mid.
Eh, kila mtu anacheza kila mahali.
Hiyo mid hiyo ni stua. By the way, unaona hiyo team? Acha tu niwaambie ukweli. Kama kuna timu yenye iko strong mid inakuwa Liverpool. Juu kila mtu anaweza cheza mahali popote unataka kumweka. Ukitaka 10 anaweza za 10. Ukitaka kupigie 9 Mac Allister ati 9 8 6 anakuchapia. Gravenberch anaweza kupigia 8 na 6.
Na 6.
Ubangal Endo anaweza kupigia 6.
Endo ni 6. Sasa yeye ndo achezeshwa one way. Na huo ndo number 6 natural.
Lakini Endo ni 6 natural.
Sasa unaona Endo angekuwa hapo angekuwa anafanya kazi na kwa rahisi.
Which sasa tuseme
Tumpatie tu time tusimjudge.
akuje Man U ama
Hapana, tumtaki man. Mani tuko sawa mzee. Sisi tuko na watu wengi. Hata wengine tunataka kuwachuja, wewe atuambie tu akuje Man U.
Man U inadai nani kwani? Na by the way ngori ya Wissa iliendaje?
Sisi Wissa. Wissa si ali ako Newcastle na ako na injury.
Eh, kwani alisainiwa na injury?
Sijui aliumilia Congo. Nakumbuka hiyo game ya Congo ile alikuwa na kina Wan-Bissaka.
Eh,
Aliumilia hiyo game.
lakini Mbeumo alipiga shot ingine.
Mbeumo jana alichoka mapema.
Au jamaa tunamuoverwork.
Tunamtumia vibaya.
Tunamuoverwork.
Alafu pia anacheza 75 anapumzika.
Shida ni hakuna sababu yano.
Sub ziko.
Silaumu huo coach. Nani atazapo kwa Mbeumo?
Diallo.
Hata
Na akianza
akian
huwa mada akianza.
Hiyo si namba yake right wing back.
Na sasa si basi tu buy right wing back.
lakini si hadi si nani anaweza weka Mainoo Bruno apande hapo.
Si ako na Dalot na Mazraoui.
Nani?
Si Mainoo anaweza ingia kwa Mbeumo.
Huo coach hajatambua Mainoo.
Wewe usimtambue wewe kama mchezaji, wewe mambo yako kutambua tambua hiyo hatutaki hiyo master.
Si ni coach? Si sisi. Si ni coach? Coach atambui bro nani?
Sawa.
Aitwa nani? Mainoo.
Lakini Mainoo naye hatuwezi mwachilia.
Coach amtambui.
Ni kocha aende ama Mainoo abaki.
Mimi hata ningekuwa Mainoo naenda kwa Waarabu.
Fanya nini?
Sikutafuta do.
Kwani amekwambia kuna shida ya pesa?
Ah.
Ongelea ball.
Eh? Mimi natafuta do kwa Waarabu.
Sawa.
Mainoo.
Acha tuongelee hii ball mpya ya World Cup. Umeikemba. Ball iko na chip ndani, chip ya kusense off, handball.
Sasa Sasa sense inaingia automatic kwa referee, anajua ni handball.
Si referee anajua. Sijui ni refa ama ni VAR inajua.
Inamwambia ni handball. Inamwambia ni handball.
Eh,
Inaambia kwa masikio handball.
ndio. Oh, teknolojia hadi siku hizi referee ako na kameje.